Hatimaye hospitali ya rufaa kanda ya Chato imeondokana na adha ya muda mrefu ya ukosefu wa gari la kubebea wagonjwa na la shughuli za utawala baada ya kukabidhiwa rasmi magari mawili yanayowafanya sasa wasikodishe au kuazima tena kutoka taasisi nyingine na kwa watu binafsi.
Tulikuwa tunapata shida sana. Shida hii inatoka kivipi? Ilibidi ukiwa una mgonjwa wa kumpeleka Bugando upige simu nyingi sana kwa ofisi ya ukurugenzi au kwa DMO kuja kupata gari. Unajua pale unapokuwa una mgonjwa wa kusema hii ni dharura uipeleke rufaa, kitendo kile kinatakiwa kiwe cha haraka. Kwa hiyo kutokana na ile mizunguko ya hadi upate gari, unaweza kuomba gari saa 5 ukaja kupata saa 7 au saa 8. Hapo unaona kabisa customer care inakuwa imepungua. Shida inakuwa kwamba mgonjwa umemchelewesha, kama kuna kitu burning kinaendelea kule ndani kinazidi kumuumiza mgonjwa. Hii ilikuwa shida kubwa sana. Pia nije kwenye gari la utawala, vitu vingi tulikuwa tunatumia magari binafsi ambao ni kinyume kabisa na taratibu za serikali. Kama vitu very sensitive unabeba kwenye gari lako kuvipeleka sehemu A kwenda sehemu B, tatizo likitokea hapo katikati huwezi kueleweka, lakini ilibidi tufanye hivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwa kutupa gari hili pia la utawala linatuwezesha sio tu kuboresha huduma kwa wateja wetu ambao ni wagonjwa, pia sisi katika kutekeleza dhana nzima utawala bora inakuwa inatusaidia sana. Tunamshukuru tena Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kututupa ambulance ambayo inatusaidia sana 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 kwa vitu vingi. Kama nikikupa tu roughly, ili kusafirisha mgonjwa mmoja kwenda Bugando zamani ilikuwa ni kama 600,000 hadi 7. Kwa sasa hivi tu imetupunguzia gharama kwa sababu tunatumia dereva wetu, tunatumia na nurses wetu kwa kuwapeleka Bugando.
Upatikanaji wa vifaa hivi unaongeza nguvu na ufanisi wa shughuli zetu za kitabibu katika hospitali yetu ya kanda ya Chato. Hospitali yetu ya kanda ya rufaa ya Chato inafanya kazi kwa kiwango cha kimataifa. Kwa hiyo hatuhitaji makandokando madogo madogo, tunahitaji watumishi walioko katika hospitali hii wawe kwenye standard ya kimataifa. Hilo ndio lengo letu. Mnakumbuka kwamba tulikubaliana mwaka jana na hata kwenye bajeti niliwaambia kwamba hakikisheni mnaweka bajeti ambayo ina reflect, ina aksi ubora wa hospitali yetu, ikiwa ni pamoja na kuweka viwango vya mnasema nini, medical tourism. Kwa hiyo nina imani kwamba katika bajeti ya mwaka huu mtahakikisha kwamba mnaweka component zote ili kuhakikisha kwamba hospitali yetu pia inakuwa na vigezo vya kuwa na component ya medical tourism.